Simple. Yaani hahitaji mambo mengi. Mwenzake kusaidia na wewe unamsaidia sasa. Unabonye sasa. Alafu kile kishemeji changu sasa. Eh bana. Hichi hapa. Sister mwenyewe alisha nenepa yuko hapa. Ni misosi gusa.
Umeona?
Anamtwanga ice cream.
Anakaa hapa.
Hao jamaa wanakaa hapa.
Mara anamtwanga pilipili.
Ah.
Kwa hiyo mume wangu mimi huku nitanenepa.
Kwa hiyo
Wewe tulia.
Sasa hakikisha kila fanya jitihada zote zile.
Wewe tulia, utanenepa utakuwa munene.
Hakikisha tunampata huyo.
haina shida.
Kwa hiyo na mimi nitakuwa kama
Inaonekana ndo anaingia kutoka bushi hapa.
Haina
Haki
huyo mume wangu.
shida.
ya mama nyina Sauda Hasani ya mjaye.
Subiri.
Yaani wewe utakuwa munene. Tulishafika si hapa?
Eh, hapa.
Hapa ndo kwa sister wewe. Hodi. Sister. Wenyewe. Bwana hivi nami napenda kulala hivi. Unaweza kuta kimelala mpaka saizi.
Habari yenu?
Sister.
Habari yenu?
Ah, salama salama.
Karibu.
Ah, salama eh?
Eh bana tulishaingia mjini hapa bana. Eh bana vipi?
Ah, salama.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Eh bana za mjini mnanawiri tu.
Salama. Ndio.
Unaona mwanzo kabla
Shikamoo.
Malaba, malaba.
sijaja sasa bushi bure. Nilikuwa na kitambi kama yule pale.
Ah.
Kaenda kwa mama Amuri kula kanipiga jembe. Wiki nimekongoroka. Sister kama dada.
Ah, kaka huyo jamani.
Dada kama sister. Yaba kama wewe. Nilikwambia maisha ya bongo land haya.
Wifi yangu.
Umeona hii shape ya kijijini yote inabaki hapa hapa.
Niambie wifi yangu.
Wewe ni kunenepa tu.
Salama wifi.
Lete mzigo, lete mzigo tuingize ndani.
Eh bana, kwanza haamini huyu. Haamini alishafika mjini.
Ah, hii umefika wifi yangu.
Eh?
Wifi, na mimi nataka ninenepe kama wewe ulivyonenepa.
Hamna shida wifi yangu, umefika. Wifi yangu hauna shida, bebe bebe wifi yangu.
Ni hatari. Haki ya Mungu. Numunyu munyama. Eh bana, salamu.
Habari. Safi.
Ehe.
Sasa wewe unaitwa nani?
Huyu ni mke wangu.
Ah, mke wako eh? Sawa sawa.
Ehe, tena mke wangu kipenzi.
Sasa umemwona yule? Umemwona kule? Pale yule ni Taita.
Ndio.
Yule nakwambia kitu kimoja, yule ni yule marafiki zake ni wale ambao wa YouTube, walioanzisha YouTube.
Eh. Eh bana, hivi ndio vile vilitengenezaga dunia hii.
Yule.
Eh?
Hao walioanzisha Instagram, walioanzisha TikTok, Facebook.
Muona sasa.
Subirini, waiting for me.
Ehe. Bana.
Kwani mume wangu, kwani mtu kukupenda kwani kuna ubaya?
Yaani si ndio maisha ya Dar es Salaam, yani mnasaidiana.
Mtoto kama katulia hivi, kama anakuelewa, nimempa mbinu zote,
Kwa hiyo mume wangu mtu akija mjini tu ndo ananenepa kama yule.
Mimi nilikuwa kama yule sasa kabla
kakubali.
Ndio.
sijarudi nyumbani.
Umeona, penye uzia tia
Lakini nilivyorudi nyumbani
Tia rupia.
rupia, nipe hizo hapo.
nikakutana na jembe ya mama Amuri. Shamba shamba nikapororoka. Ndio sasa hivi niko modo sasa.
Penye uzia tia rupia.
Umeona kazi?
Tumalize.
Huyu akiwa nacho anakupa na wewe ukiwa nacho tena unamupa.
Basi anipende na mimi nitampenda.
Alafu wewe nyota yako kama ya mama Amuri sasa. Yaani nyota yako wewe ni ya kung'ara tu. Kufika mjini tu siku ya kwanza mke wangu kama tayari kuna kitaita kinakuhitaji. Umeona kazi?
Sasa sikiliza, tusiweke mambo mengi hapa eh.
Eh. Aha.
Sasa penye uzia so uchaguzi hatugombei.
Tiga nia. Eh.
Penye uzia tia rupia. Sikiliza, yule Taita kamkubali huyu.
Eh?
Kamkubali huyu. Anasema hata ulivyopishana naye Taita alisikia harufu ya moshi wa kijijini.
Ebana. Ebana ebana. Ebana mke wangu nyota inanoga sasa.
Kapendwa.
Nyota inameremeta.
Sasa sikiliza, kabla ya nanio wapambe nuksi hawajatoka, huyu anagongwa 10,000.
Eh.
Hii ya kwako.
Wewe mama Njerekera acha ujinga wewe.
Hiyo. Ah, wewe ya kwako hii hapa.
Hii ni hela sasa.
Ah, ya kwako hii hapa.
Huyu atadondosha ni mwanamke.
Ah, wewe chukua hii hapa ya kwako. Sikiliza.
Mama Njerekera, hiyo ni hela.
Ya.
Hii mume wangu, hii yangu mume wangu.
Hiyo ni hela.
Sasa sikiliza, wewe twende.
Nakusisitiza mara mbili, hiyo ni hela.
Mume wangu hii yangu.
Aya.
Mpe usia, mpe usia.
Mimi nakusisitiza. Sikiliza sasa. Eh bana, sasa naenda kuongea na bosi.
Taita.
To na Taita.
Taita.
Dakika hii.
Mbili.
Dakika ngapi?
Moja inamtosha tu.
Anaongea na nani?
Na Taita.
Dakika hii.
Moja.
Na kuheshimu mke wangu.
Haya, haya mume wangu.
Twende, twende bwana.
Mapema sasa.
Unabadilishwa kimaisha.
Mke wangu, kuwa makini.
Umeshafika United States.
Nakuja mume wangu.
Ndoa bado mpya hii. Yabakabo maisha ya mjini sasa ni simple kishenzi.
Taita, huyo hapo.
Eh bana, mtu yani nyota ilishang'aa kama hivi, sifanyi kazi tena.
Na hela utapata.
Anaongea na Taita anapigwa teni.
Achana.
Akija Taita mwingine tena anapigwa teni.
Shikamoo.
Mali yawe mama. Mimi ndio Taita.
Umemwamkia?
Eh, mwanamke shikamoo.
Mali yawe mara ya pili mwanamke. Sasa wewe umetoka Dundanguru kijijini.
Huko.
Sasa mimi nataka nikutumie wewe nikubadilishe maisha yako. Utakubali?
Eh, nipo.
Nataka uuze unga.
Unga wa sembe.
Unga wa togwa.
Huo nitauza mimi togwa.
Togwa.
Utauza tu. Sasa twende zetu, achana bwanako. Yule bwanako yule limbwangalala yule. Hana issue yoyote, mshamba yule. Shampa 10 mwacha atulie, twende zetu.
Twende.
Wewe utakuwa mtu wangu wa kazi na yeye pia utakuwa mali yangu, usingizi wangu.
Sawa.
Twende.
Taita ameshamuelewa ana nyota. Mpaka ukioa kwenye familia ya kila mtama yavuze pale lazima uwe ngangali.
Na tena unapata mtoto vinyenyota.
Ah, twende mume wangu.
Bana dada kama dada, sister kama sister.
Bwana shemeji.
Bana vipi? Bana ni kunenepa gusa.
Eh? Mugabo, uriho?
Bana yebaka ndiho.
Eh bwana.
Bana nimejaa tena.
Za nyumbani, za Kigoma.
Ni Mawese tu, Ndagara, Victoria, Pawatira, mwenye nagusa.
Eh bwana. Eh. Unaogelea tu bwana. Eh bwana, karibu sana.
Bana za mjini vipi?
Karibu sana. Mungu ni mwema.
Eh?
Karibu sana. Mimi nimefurahi kukuona.
Bana.
Wewe kwanza wifi yangu iko wapi?
Nashukuru kwa kutukumbuka.
Yupo nakuja sasa.
Nimeambiwa umekuja na nani?
Mbona
Na nani? Na shemeji.
haki ya Mungu shemeji, nimekuja furu mkoba.
Eh bwana.
Furu mkoba. Sasa hivi sirudi.
Eh?
Yaani sasa hivi nimefika ndani ya Dar es Salaam sasa.
Eh bwana.
Nimekuja kutafuta life.
Sasa hebu ngoja kwanza, wewe yuko wapi kwanza?
Bana mama watoto sasa tulipoingia hapo kuna kifaza fulani kinajiita Kitaita kilikuwa kimekaa pale.
Ehe. Taita. Taita, ehe. Ehe.
Akanilima tena.
Ehe.
Hii hapa umeme huu.
Hii 10,000.
Simple kitonga.
Ehe.
Maisha ya Dar es Salaam sasa. Ni magumu, ni magumu. Mama Njelekela naye akalimwa tena. Yaani na wewe ungekuwepo ungepigwa tena.
Yaani mimi
Na sister naye tena angekuwepo angelimwa tena.
God have mercy upon us.
na mke wangu, yaani hivi shemeji wewe unaelewa kwa unachokisema? Wewe ngoja kwanza. Unajua vitu vingine hivi lazima ujiulize. Wewe Taita umemjuaje mpaka umemwamini kwamba aondoka na mkeo?
Maisha kusaidiana.
Kusaidiana kumruhusu mtu aondoke na mkeo ndio kusaidiana huko?
Wewe ameniomba kwamba anaongea naye kidogo, kuna kazi, alafu anarudi. Kwani mimi kwamba simpendi Mama Njelekela, ila nimeamua kumsaidia jamaa. Anaongea naye kidogo, alafu anarudi.
Hebu ngoja kwanza. Yaani wewe Taita unamjuaje kwanza? Unajua tabia za Taita kwa hapa mjini wewe?
Mbona unanitisha sasa bana shemeji?
Sio kukutisha, wewe unamwamini vipi mtu kirahisi kiasi hiki mke wangu? Yaani wewe mke wangu nikutana na mtu njiani tu kwa sababu amejiita jina fulani au si nani, si nani, si Dube, sijui Aziz Ki, sijui Pacome, sijui Chama, basi nimwamini tu kwa sababu nasikia jina lake.
Sijui chama.
Wewe unamjuaje huyo Taita?
Sasa shemeji unasemaje? Kwa sababu mimi nimemsaidia, si dakika moja, tuone hiyo dakika moja anarudi au harudi.
Atarudi vipi? Tabia ya Taita ni kwamba akibeba mtu hapa mjini huwa anapotea.
Arudi. Sasa sijui mtoto watu tampata wapi.
Yaani hapo unasikia kwamba kesho anapatikana Ziwa Nyasa, sasa mawili, ukute kafa au katupa kwenye Ziwa Nyasa sijui tena.
Hebu twende ukamtafute.
Hebu twende tukamtafute nani?
Shemeji, ina maana unataka kusema kwamba
Twende bwana.
Unataka kusema, unataka kusema ushaharibu.
No, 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 no.
Hebu twende.
dakika moja
Twende, twende.
Unampoteza mtoto wa watu. Wewe ndugu yangu kweli umetoka zako huko kweli unajua
Twende shemeji.
Yaani huyu sijui akili zake zikoje.
hujamfikisha hata ndani mtoto wa watu.
Haki ya mama, haki ya mama.
Kweli?
Mtoto wa watu, ndoa bado mbichi. Ndoa bado kabisa.
Unanitia aibu shemeji.
Wiki mbili.
Jamani akaekaga gari yake hapo wewe.
Nataka
Hebu subirini kwanza. Subirini kwanza. Mkikamatwa huko mnawajua.
shemeji kwamba nimetapeliwa mke au